Siku ya uvumbuzi duniani. Siku ya uvumbuzi duniani. Siku ya uvumbuzi duniani. Safiri kwa imani. Nawakaribisha katika somo la leo. Somo la leo linasema msichana mdogo jemedari mwenye nguvu na Mungu aponyaye. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna vita kati ya Israeli na Shamu. Shamu wakaishinda Israeli, Israeli wakachukuliwa mateka. Kati ya wale waliochukuliwa mateka kulikuwa na msichana mdogo alichukuliwa nyumbani kwa Naamani. Naamani kazi pale nyumbani kwa Naamani. Msichana mdogo aligundua Naamani anaumwa ukoma. Alipogundua Naamani anaumwa ukoma, akamwambia mke wa Naamani, bwana wangu akienda Samaria kuna nabii wa Mungu atamponya. Naamani, mke wa Naamani akamwambia Naamani, Samaria kuna nabii wa Mungu atakuponya ukoma. Naamani alipoenda kuomba ruhusa, mfalme akamwambia, mfalme akamwandikia barua aipeleke kwa mfalme wa Israeli. Alipoipeleka kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli alikataa, akasema, mimi siwezi nikakuponya ukoma, wala mimi sio Mungu. Elisha aliposikia mfalme wa Israeli amerarua mavazi, akamtuma mtumishi aende akamwambie mfalme wa Israeli asirarue mavazi. Mtumishi alipofika kwa mfalme wa Israeli akamwambia, usirarue mavazi, na mfalme wa Israeli mruhusu Naamani aende kwa Elisha. Naamani na mtumishi alipoenda kwa Elisha, Elisha alimwambia mtumishi, mwambie Naamani aende mto Yordani akajichovye mara saba. Naamani alipoenda mto Yordani akajichovya mara saba na ukoma wake ukatakasika. Nyama yake ilikuwa kama ya mtoto mchanga, vidole vyake vilirudi kama vile alivyokuwa mwanzo. Somo la leo linatufundisha tuwe kama yule msichana mdogo alivyokuwa akifanya kazi nyumbani kwa Naamani, wala alikuwepo alipwi mshahara wowote. Nasi natakiwa tuwe kama yule msichana mdogo. Inatakiwa tuwe kama yule msichana mdogo alivyokuwa mwinjilisti akigawa Injili, akiwaambia Watu wasiomjua Mungu Injili. Nasi tunatakiwa tuwe kama yule msichana mdogo, tuwe tunawapatia watu masomo mbalimbali kama vijuzuu, na inatakiwa tuwaambie watu Injili mashuleni, kazini na sehemu mbalimbali.